ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Ndugu zangu katika imani, khutba yangu ya leo insha Allahu taala ningependa kuzungumzia kaifa nuqallisu furasa talaqi, vipi tunaweza kupunguza nafasi za talaka. Wapenzi katika imani, hakuna nyumba leo ambayo utaweza kuiingia isipokuwa ndani ya nyumba hiyo lazima unaweza kupata mwanamume ambaye ashawahi kumwacha mke wake au mwanamke ambaye ashawahi kuachwa na mume wake. Tatizo liko wapi ambalo linalopelekea mpaka leo watu hawadumu katika ndoa zao, mpaka inapelekea leo talaka kila uchao, kila siku zinatoka katika majumba haya? Ningeomba masikizi yenu, maana yake masikio yenu pamoja na akili zenu, ili tuende sambamba katika jambo hili, niweze kufaidika mimi mzungumzaji pamoja na wewe msikilizaji. Wa idha arafa al-aqilu, na pindi anapojua mwenye akili, maghabata talaqi, madhara ya talaka, ubaya wa talaka, wa atharuhu ala zawjaini, na athari yake juu ya mke na mume, wal auladi, pamoja na watoto, ijtanaba asbabahu, lazima mwanamume huyo atakwenda kujiepusha na sababu zenye kupelekea kupatikana talaka. Wasaa fi tadyiqi turqihi, na atakwenda katika kuzifanya finyo njia za kupatikana talaka. Wataklisi furasihi, na kufanya uchache nafasi ambayo itapatikana ili kuitoa njia ya talaka. Wadhalika, na jambo hilo ambalo litatupelekea kuweza kuzipunguza nafasi za talaka kwenye majumba yetu, yakunu kabla zawaji, upunguzaji huo wa talaka unakuwa kabla ya mtu hajaoa, wa athnaahu, na wakati mtu anaoa, wa ba'dahu, na baada ya mtu kuoa. Hizi ni sehemu tatu kupunguza nafasi za talaka. Njia ya kwanza ni kabla mtu hajaingia kwenye ndoa, na njia ya pili ni baada ya mtu anaingia katika ndoa, na njia ya tatu ni baada ya mtu kuwa ashaoa. Sasa leo mimi ningependa kuzungumzia kupunguza nafasi za talaka kabla zawaji, kabla ya mtu hajaoa. Kisha siku nyingine tukipata nafasi na fursa, tutakuja angalia upunguzaji wa talaka wakati mtu anaoa na baada ya mtu kuoa. Ama kabla zawaji, ama kabla ya ndoa, fabil ikhtiyari la hasani lizauja, mimi na wewe tunatakiwa tumchague mwanamke mzuri. Leo unapozungumza mwanamke mzuri, kila mmoja anapiga uzuri wa umbo ama uzuri wa maumbile, japokuwa uzuri wa maumbile pia unatakiwa kwa yule mwenye kuoa, kwa sababu nikiangalia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, khairun nisai, mbora wa wanawake, idha nadhartaha sarratka, Ni yule ambaye wewe mwanamume ukimtazama huwa anakufurahisha. Kwa hiyo uzuri huo upo, lakini uzuri ambao unaotakiwa hapa kwa mwanamke sio uzuri wa umbile jinsi alivyoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutaona na maanisha nini uzuri. Wa qabuli albinti bizawji almunasibi laha, na binti mwenyewe mwenye kuolewa awe tayari kumkubali mwanamume ambaye watakuwa wanaendana, ambaye watakuwa wanafanana katika lile jambo lao la ndoa. Walmiyaru alawwalu lidhalika, na kipimo cha kwanza kwa ajili ya jambo hilo huwa alistiqamatu, ni msimamo ambao unaotakiwa ala amri llahi jalla wa ala, juu ya maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna man khafa Allaha, kwa sababu ya mwanamume yoyote na mwanamke yoyote ambaye atakuwa na sifa ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, raa alhuquqa walwajibati, atakuwa tayari kuchunga zile haki za ndoa na yale mambo ya lazima ya ndoa. Wajanaba dhulma wal adha, na mwanamke huyo na mwanamume huyo watakuwa tayari kujiepusha na dhulma katika ndoa na yale mambo ya kuudhi katika ndoa.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.